Nyingine. Aya ni dalili. Imagine huyu ni mlemavu wa macho. Ameupenda Uislamu. Anausoma Uislamu kabla ya kuwa Muislamu. Amefunga Ramadhani kutoka tarehe 2 mpaka leo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasalam. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, wafuatiliaji wa mtandao Yusuf Da-WAA na kikundi kizima ama timu nzima ya Twahidi Islamic Preachers of Kenya, karibuni tena katika mtandao huu wetu wa dawa. Leo tumeweza kwenda kijiji cha Mukuru kwa Njenga. Kule tulikuwa ni Mukuru kwa Reuben, leo tuko Mukuru kwa Njenga. Na hapa Mukuru kwa Njenga nimebahatika kupatana na ndugu yetu hapa ambaye atatuambia kwanza majina yako haswa, unaitwa nani?
Asalamu alaikum.
Alayhi salam.
Kwa majina ni Solomon Machanja na nimeona hii dini ni mzuri.
Naam. Okay, Solomon, nauliza hivi sasa hivi ndio unataka kuwa Muislamu, si ndio? Kabla hapo nyuma umekuwa dini gani?
Nilikuwa Mkristo.
Unakuwaga ukienda kanisa ama ni Mkristo jina tu?
Kanisa nilikuwa naenda kanisa.
Naam. Ulikuwa unaenda kanisa gani?
Valley of Blessings.
Eh?
Valley of Blessings.
Value of Blessings. Eh? Yaani hicho ni kipimo cha nini? Cha baraka.
Cha baraka.
Kwa huko kwenyu kwanza hiyo kanisa ina kipimo cha baraka. Hatari sana. Wewe unaona kama baraka za Mungu zina kipimo?
Ai, hazina kipimo.
Hazina kipimo. Ni nyingi za ajabu. Mungu sisi tu Waislamu tunasema ni Ar-Rahman Ar-Rahim, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu.
Mwenye kurehemu.
So yeye amejaa rahma. So baraka zake hazina nini? Kipimo.
Kipimo.
So huko ulikuwa kweli ulikuwa umepotelea bali, maana ulikuwa umeenda mahala kuna vipimo mpaka za baraka za Mungu. Huoni hatari?
Ni hatari.
Nini likufanya ama nini imekushawishi mpaka ukawa umependa kuwa Muislamu?
Nilikuwa naongea na dada yangu Mariam, alafu
Yaani dadako Mariam, kumaanisha uko na dada ambaye ni Muislamu. Naam. Aha.
akaniambia ambia kidogo, akanielimisha.
Naam. Naam.
Alafu nilikuwa nasoma soma Quran kwa translation.
Naam. Naam. Na vile naona kidogo uko kidogo macho haoni vizuri, ulikuwa unasoma Qur'ani vipi?
Kuna ya audio yenye iko na translation, alafu unatumia talkback kusoma.
Naam. Kusoma. Mashaallah. Na ndugu zangu Waislamu, huyu Solomon ako na ulemavu kidogo wa macho, na wallahi Waislamu, kuna vitabu ambazo ni za wale ambao hawezi kuona. Maana shule si umeenda? Umefika wapi shule?
Nimefika form 4.
Form 4. Kwa hivyo kusoma umesoma kweli.
Kusoma nimesoma.
Ndugu zangu Waislamu, kwanza wale wenyeji pengine wa Mombasa na Nairobi, sisi tunahitaji Qur'ani, ama popote ulipo duniani tunahitaji Qur'ani ya wale wasioona. Sijui tutaiita Qur'ani gani, maana zipo na vitabu, maana najua wewe uko interested sana na kusoma na ni kipenzi cha kusoma, ili uweze kuzidi kupata, usitumie audio hasa, ujisomee pia, japokuwa hata audio ni mzuri, ukisikiza audio na huku unasoma unashika kwa haraka.
Ndio. Naam. Naam.
Sasa yani ulishasoma Qur'ani kabla ya kuwa Muislamu?
Nilikuwa nasoma soma kidogo.
Na katika kusoma kwako Qur'ani umeisikia vipi, ama yale masomo umesoma yamekuadhiri vipi katika moyo wako?
Hiyo ni kitabu cha nguvu.
Naam.
Naongea kweli.
Kweli. Kwa hivyo ni kitabu ambacho kimekuwa kikikuadhiri moyo wako mpaka ukawa we mwenyewe umekipenda kabisa. Sasa kuwa Muislamu, Maana hatutaki tukusheleweshe tena. Maana ikiwa ulianza kusoma Uislamu kabla ya kuwa Muislamu, kumaanisha wewe tayari wewe ushaamua kwa roho yako yote.
Naam.
Sasa mimi sina haki kukushelewesha, ila nataka sasa ubobee ndani ya Uislamu ukiwa ndani. Na kusema kuwa ulikuwa ukisoma Uislamu kabla ya kuwa Muislamu. Sasa hii tuko katika mwezi wa Ramadhani. Je, unajua kuhusiana na Ramadhani?
Ndio.
Naam, Ramadhani tunafanya nini?
Ni mwezi wa kufunga.
Mwezi wa kufunga. Je, wewe umefanikiwa pengine kuwa unafunga?
Ndio, nimefunga.
Umefunga siku ngapi kwa sasa?
Karibu nilianza tarehe 2.
Kwa hivyo umefunga Ramadhani mzima.
Yep.
Takbir. Alianza tarehe 2 na bado hajasilimu. Wallahi Waislamu, Allah anapompenda mja humfungulia kifua chake Uislamu. Hakuna mwenye kuongoza ambaye anaongoza kuliko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi tuangalie hapa Uislamu, hii ni aya. Unaposikia aya sio kwamba ni andiko limeandikwa. Mwenyezi Mungu anasema, anabadilisha aya kwa aya nyingine. Unajua wale ambao si wasomi wakisoma andiko hili ndani ya Qur'ani huwa anafikiria Mwenyezi Mungu anafuta aya ya Qur'ani anaandika ingine. Aya ni dalili. Imagine huyu ni mlemavu wa macho. Ameupenda Uislamu. Anausoma Uislamu kabla ya kuwa Muislamu. Amefunga Ramadhani kutoka tarehe 2 mpaka leo tarehe 15. Ni 15 ama 17? Mpaka leo yuko katika Uislamu. Na leo kuna kimujisilamu, sijui tutakiita kimujisilamu, ambacho kiko ndani ya Uislamu. Kutoka itangazo la Ramadhani kilipata maradhi ya dharura. Hana maradhi. Wengine wanahama mitaa ya Kiislamu wanaenda kukaa ili ambayo hakuna Waislamu ili wasifunge. Na ndio unasikia Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema saumu ni yangu na mimi ndio nitakayolipa. Kwa sababu Mungu ndiye anajua nafsi zetu. Ndiye anajua mwenye kufunga vizuri. Leo Saidi ukiniambia umefunga, mimi sina uhakika. Mimi sijui. Unaweza kupiga chochoro mbili hivi ukapiga udao. Udao ni dazi na chai kiasi. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua yule ambaye amekwenda chochoroni na anajua yule ambaye amefunga kwa haki. Wallahi Waislamu, angalia, huyu hajasilimu. Allah amemuongoza kabla ya kutamka shahada. Yani ilikuwa ni shahada tu, ile nia tu. Inna la mal binniyat. Yani Allah tayari alishamuongoza. Angelikufa huyu, angekufa Muislamu.
Takbir.
Yani huenda hata jamaa zake wangemzika kwa njia ambayo si ya Kiislamu, lakini angelikuwa ni Muislamu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana alishasilimu kabla ya kusilimishwa. Leo Waislamu tumuogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi ambao tunachezea Uislamu tuangalie hizi aya, tuangalie hizi dalili ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupatia. Tuangalie hapa kuna somo kubwa Allah ametupatia hapa. Ndugu zangu wafuatiliaji wa Yusuf Da-WAA, wallahi hapa kuna ibra liulil albab, kuna mazingatio kwa watu wenye akili, watu wenye kuzingatia, watu wenye Allah anasema alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi halki samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka fakina adhaban nar. Mwenyezi Mungu anasema alladhina yadhkuruna, kuna watu ambao wanaamka usiku kiaman wa qu'udan, wanaamka usiku, wanamkumbuka Mwenyezi Mungu usiku. Tena wayatafakaruna, wanafikiria maumbile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanatizama aya na dalili za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanasema rabbana ma khalaqta hadha batilan, haukuumba hizi bure, subhanaka fakina adhaban nar. Leo Muislamu, wallahi unayenisikiliza, muombe Mwenyezi Mungu, mwambie ya Rabbi, tuepushe na moto wa Jahannam, maana hapa kuna mazingatio. Wallahi tumuombe Allah tusamehe madhambi yetu.
Katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwa utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufungulie riziki ambazo ni za halali, atujalie mwisho wetu uwe mwisho mwema, ajalie kalma yetu iwe ni la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kama kuna kheri iko bali atuletee karibu, kama kuna shari iko karibu aipeleke bali. Leo kuna ndugu zetu wagonjwa, kuna yule ndugu yetu ambaye kile nilishaeleza anatembea na oxygen, yani akikaa nje ya oxygen ni muda mchache sana, yuko nchi za ng'ambo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa utukufu wa kusilimu ndugu yetu na utukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu amuondolee maradhi yake, amjalie awe ni mujahidina wa kutangaza dini ya Allah mpaka mwisho wa pumzi yake. Walioko wagonjwa, walioko majumbani, Mwenyezi Mungu awape shifa. Walioko mahospitalini, Mwenyezi Mungu awape shifa. Wale ambao wako na matatizo na dhiki za maisha, maisha imeharibika, gharama za maisha zimepanda, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie wepesi, awajalie riziki ambazo ni za halali. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Utarudia maneno haya nyuma yangu Solomon. Sema bismi Lahi Rahman Rahim Ash Hadu An La ilaha illa Allah wa ash hadu anna Muhammad Rasulu Lahi.
Bismi Lahi Rahman Rahim Ash Hadu An La ilaha illa Allah wash ashadu anna Muhammad Rasulu Lahi.
Takbir. Ya Rabbi, tunakuomba utusamehe madhambi zetu na kila ambaye anashirikiana na sisi katika mtandao wa Yusuf Dawa, Mwenyezi Mungu msamehe madhambi yake. Ya Rabbi, tunaomba ututakabalie saumu yetu. Kama tuko na madhambi kiasi gani, ya Rabbi, kwa utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani utufutie madhambi yetu, maana sisi ni viumbe dhaifu, ni viumbe dhaifu. Tujalie tupate kauli thabiti mbele yako tutakapoondoka katika hii dunia. Ujalie sisi wahadhiri wa Tauhid tushikamane kwa umoja, tuzidi kuwa pamoja. Utujalie ikhlas, utujalie subira, tukikutana na kila majanga tuweze kuyapita. Utarudia maneno haya kwa Kiswahili. Sema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema Mwenye kurehemu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze.
Ewe Mwenyezi Mungu Niongoze.
Tayari umekuwa Muislamu. Sasa saumu yako itakuwa tofauti na ya hizo siku zingine. Ulikuwa ukifunga kabla ya shahada. Sasa kuanzia hapa unafunga na shahada. Yaani hata ungekuwa haufungi uanze leo ama kesho, ungehesabiwa Ramadhani mzima umefunga. Wallahi hii ni neema iliyoje. Mtu hajaingia katika Uislamu anafunga. Akiingia katika Uislamu hapa tunatarajia nini? Isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie ndugu yetu hapa janna. Ajalie apate kalima ya la ilaha illallah mwisho atakapoondoka katika hii dunia. Kwa hivyo kaka yangu, karibu sana katika Uislamu.
Asante.
Na Waislamu tunataka tupate vitabu za kusoma za wale ambao ni walemavu wa macho. Insha Allah tunatarajia hapa tupate mashekhe. Na pia kama kuna mtu ako na idea ya madrasa ambayo wanafundisha watu aina hii, wallahi tuko tayari kugharamika na kumpeleka kaka yetu. Unasemaje wewe, uko tayari kusoma?
Niko tayari.
Wallahi sisi na sisi kama Tauhid Islamic Preachers tuko tayari kufanya juu chini kaka yetu apate elimu ya dini. So ikiwa kuna mahala wanafundishwa elimu kama hii, maana mashule yako amesoma mpaka form 4. Huyu sasa ni mwepesi sana wa kusoma elimu ya dini. Wallahi tunaomba ushirikiano wenyu ili tuweze kuzidi kupeleka Uislamu mbali. Hivi ungependa jina gani? Solomon sio jina baya.
Kwa jina lingine linakuwa Suleiman.
Hapana.
Ungependa gani?
Labda Muhammad ama Salah.
Una Muhammad. So mimi naona tukuite Muhammad, wasemaje?
Iko poa tu bado.
Hiyo umefurahia kabisa. Kwa hivyo kutokea sasa unaitwa Muhammad.
Ndio.
Sawa? Wallahi hii nyumba iko na neema fulani. Na neema, hakuna neema imepita ya Uislamu. Neema si utajiri. Kuwa mna mali sio neema tu. Ni neema, lakini hiyo ni neema dogo. Utajiri, pesa, mali, hiyo ni neema kidogo sana. Neema kubwa ni kuwa na dini, nayo dini ikawa ni Uislamu. Allah anasema waman yabtagi khaila islama dina falan yukbala minhu wa huwa fil akhirah minal hasilin. Anayetaka dini nayo dini ikawa sio ya Kiislamu, Allah hatoikubali na siku ya kiyama atapata hasara. Sasa kuna faida kubwa kama kuwa Muislamu. Kwa hivyo hapa kaka yangu umepata kitu ambacho hakupata Uhuru Kenyatta. Umepata kitu ambacho hakupata Ruto, hakupata Raila, hawakupata wengi katika wafalme wa dunia, Uislamu. Hii ni neema kubwa. Umezidi wafalme wa dunia. Wallahi, japo kwa uchache tunasema alhamdulillah. Hii ndio utajiri mkubwa. Kwa hivyo utaitwa Muhammad. Jina la nyumbani hasa unaitwa aje? Jina la baba, la ukoo?
Naitwa Solomon Machanja.
La ukoo Kwa hivyo utaitwa Muhammad Machanja. Sawa?
Ndio.
Na tunashukuru sana kwa sababu katika hii nyumba kumejaliwa kuwa na Waislamu watatu. Huyu ni kaka ambaye ni Muislamu na ako na dada wawili. Amesema wa kwanza ambaye ni Mariam, na Mariam hayuko hapa. Ila kuna dada mwingine ambaye tunamleta mbele ya kamera ambaye ataweza kutueleza ama tutaweza kuchukua simulizi zake wakati aliposilimu na pengine na changamoto zake. Kwa hivyo ningeomba kidogo uruke pande hii kidogo, tuweze kuongea na dada, atueleze majina yake na atueleze changamoto zake. Karibu sana. Kwanza mimi naitwa Yusuf, nadhani unanijua. Ulinijulia wapi?
Githurai.
Githurai. Aha. Kwanza kwa majina kabla ya kuwa Muislamu ama wewe hujasilimu?
Nilisilimu.
Kabla ya kuwa Muislamu ulikuwa unaitwa nani?
Diana Nyambura.
Ayana?
Diana Nyambura.
Oh, Diana. Diana Nyambura. Ukitaja Diana tunakukumbuka Princess Diana kule England. Kwa hivyo ulikuwa unaitwa Diana Nyambura. Diana, ulisilimu mwaka gani?
Last year but one.
Last year but one. Kipi kilikushawishi ama ni nini ilikushawishi mpaka ukapenda kuwa Muislamu na ukaamua kusilimu?
Mimi?
Naam.
Nilikuwa ninaona kwa shemeji yangu na dadangu.
Naam.
Vile wanakaa hivyo, ninajaribu kufuatilia dini nikitofautisha na Ukristo.
Naam. Na katika Ukristo ulikuwa dhehebu gani?
Nilikuwa naenda tu Valley of Blessings na mamangu, saa zingine nakuwa kichwa ngumu siendi.
Oh, ulikuwa unaenda Valley of Blessing. Pale mna vipimo za nini? Za baraka. Sasa uliposilimu uliitwa nani?
Zamzam.
Naam. Na kama sijasahau sana, umesilimu kupitia kwa Twahidi Islamic Preachers.
Yes.
Naam. Aliyekusilimisha nani?
Hussein.
Hussein. Ambaye Hussein ndiye aliye nyuma ya kamera na pia ni miongoni mwa madai wetu ambaye pia anasaidia na Saidi pale katika kusoma. Huyo ndiye aliweza kumsilimisha na akaitwa Zamzam. Zamzam, kutoka usilimu umepitia changamoto zipi ama ni changamoto zipi umepitia katika Uislamu?
Nimepitia changamoto nyingi.
Naam.
Kama nikiangalia saa zingine kusoma Qur'an ni ngumu.
Naam. Kwa sababu huwezi kutizama vizuri kitabu. Naam.
Saa zingine pia manguo ni shida. Unaona kama mimi ni msichana.
Naam.
Niko na nguo kidogo, nisipofua mwisho wa wiki sina nguo.
Naam.
Okay. Sasa kwanza cha kwanza cha maguo hiyo tutakuletea inshallah. Sema inshallah.
Inshallah.
Tutakuongezea maguo kama pia kama 5 hivi. Unaonaje itakuwaje?
Itakuwa heri.
Inshallah. Kwa hivyo Hussein Mweja ukiwa nyuma ya kamera, hilo ukumbuke maguo tuko nayo na tutaweza kumletea dada yetu hapa Zamzam ili aweze kidogo kuondokewa na hiyo changamoto. Na changamoto nyingine ni hiyo amesema ya kusoma Qur'ani. Yeye na kaka yake hapa kidogo ni walemavu wa macho, lakini ni wamesoma. Wewe umesoma mpaka form 4 nakumbuka.
Yes.
Kwa sababu wakati tukiwa Githurai ulikuwa form 2. Ilikuwa ni form 2 ama form 3?
Form 3.
Form 3. Na saa hii usha mada already. Ehe. Na hivi katika maisha yako unafikiria nini, ama ni nini ungependa Allah Subhanahu wa Ta'ala akufanyie?
Azin?
Yani katika maisha yako, ili maisha yako yawe sawa katika maendelezo ya maisha ya hii dunia, kabla ya ahera ungependa pengine kuwa vipi?
Mimi ningependa sana nishike Qur'an nifundishe watu wengine.
na Mashaallah, takbir. Wallahi Waislamu hawa ni watu ambao tunajua wanakuwaga na kipawa tofauti. Hao huenda wakasoma Qur'ani wakawa bora zaidi kutushida sisi. Kwa hivyo Waislamu, mimi kwanza kwa sasa hivi sina idea nitapataje hizo Qur'ani za walemavu wa macho. Naomba ikiwa wewe una idea nifuate katika namba yangu ya simu ambayo iko kwa screen 0728 830 597. Na kama pia kuna njia pengine tunaweza pata madarasa mahadi ya kike, nadhani ukapata ungeenda kusoma na unapenda kabisa.
sana
So ikiwa itaweza patikana mahadi ya kike, wallahi dada yetu hapa yuko tayari kwenda kusoma, na kaka yetu kama kuna madrasa ya walemavu wa macho yuko tayari kwenda kusoma. Na bali na hayo tupate hizi vitabu, maana wao wanajua kusoma, ni they are from four rivers, so wamesoma, wanajua kusoma, na wakipata zile zitakuwa ni muongozo. Kama sasa sala si ushajua kuswali?
Yes.
Maana umebahatika kidogo, dada yule mwingine kidogo yeye hana ulemavu wowote. Yeye kama ni kuona anaona vizuri, kila kitu yuko sawa. So nadhani pengine ulipata mwelekezo kule pia. So sisi tunafurahia na tunawapenda sana kwa ajili ya Allah, na karibuni sana katika Uislamu, na msijisikie kwamba mmetupwa. Sisi ni kaka zenu, ni ndugu zenu, tuko na nyinyi. So in case kwa jambo lolote, namba ya Hussein uko nayo, unaongea na Hussein. Pia kaka uko na namba ya Hussein. Insha Allah mnafikisha ujumbe, unatufikia na sisi tutaweza kuangalia ni namna gani tutaweza kuwa pamoja. Hivi kuna kitu kinaweza kufanya uache Uislamu?
Ha, sidhani. Hakuna.
Hakuna kitu. So wewe apiga ua, wewe ni Muislamu kabisa. Hakuna hata mtu akikudanganya kwambie kuwa Mkristo nitakuoa.
Hapana.
Wewe unabaki Muislamu. Sawa sawa. Wallahi Waislamu, hizi ni neema za kushukuru. Wallahi hakuna neema kama kuongozwa watu kama hawa. Wallahi tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie imani, awazidishie imani, azidi kuwaongoza. Na inshallah Waislamu hapa pia tunahitaji pia tufanye makubwa tu, kwanza tuwakaribishe kwa Uislamu na nini. Unasikia kwanza wamefunga. Kwa hivyo na mama amebahatika kuwa Muislamu au bado?
La.
Na baba? Na wote si wako? Wanasemaje kuhusiana na nyinyi kuwa Waislamu? Wako na upigamizi wote?
Si sana.
Lakini muko pamoja tu. So lakini hamuna shida mkiwa nao. Wanawapenda. Na nyinyi mnawapenda. Hivyo ndivyo tunataka, hivyo ndivyo inatakikana. Wazazi lazima tuwatii.
Na lazima tuwapende. Unaona kama nyinyi hawajakuwa na shida na nyinyi kuwa Waislamu. Hiyo kwanza ni something to appreciate. Hiyo ni kitu kwanza ya kuwashukuru sana wazazi wenyu. Sawa? Na pia muwaombee Mungu sana. Mnapoomba mnawaombea. Si sawa? Unasikia Muhammad?
Ndio.
Usisahau baba, usisahau mama, unamuombea kwa Mungu, si ndio?
Naam.
Na pia mnawaeleza uzuri wa Uislamu, vile mnazidi kujua na nyinyi mnawaelekeza, si ndio?
Ndio.
Kweli kabisa. Kwa hivyo umekuwa na mimi wenyu Amiri Yusuf, kiongozi wa Twahidi Islamic Preachers. Nyuma ya kamera tuko na Hussein Mweja ambaye ni miongoni mwa wahadhiri. Siku hizi sipendi kumuita cameraman kwa sababu obvious tumeleta cameraman mzee mkongwe anaitwa Hamis Abdalla, na pia tuko na Ustadh Saidi ambaye pia leo pia naye yuko nyuma ya kamera. Sisi hatuna mengi ila tuwaambie Waislamu wallahi kazi ipo. Na tukae hii dunia kama wasafiri na tupende ndugu zetu na dada zetu ambao wanaingia katika Uislamu. Tusikae tu tukatosheka katika Uislamu, tujue kazi ipo. Sisi tuang'ang'ana, tuwaingia vijiji. Hapa hakuna gari inaweza ingia mahala tumefika. Gari tumeacha kilomita mzima kutoka hapa. Tumeacha gari 1 kilometer from here. Tumetembea mguu kufika hii sehemu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Na haya yote hatufanyi isipokuwa tunatafuta radhi za Allah. Pia sisi tunataka janna, sisi tunataka kufuliwa madhambi. Ni wanadamu, tuna upungufu. Mimi sijakamilika, pengine nimemkosea Saidi, Saidi amenikosea, Huseini nimemkosea, Huseini amenikosea, Hamisi hivyo, na wengine wengi, pengine kunao tumewakosea katika mitandao, kunao tumewakosea katika kulingania. So ni wanadamu tu, twaomba misamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na twaomba mtusamehe kila ambaye ametukosea, tumemkosea, twaomba msamaha hususan katika mwezi kama huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo kwa hayo machache tunawaombea wote ambao wanashirikiana na sisi katika hii dawa baraka. Mwenyezi Mungu ajalie tushikamane pamoja mpaka siku tutaingia makaburini. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiu alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanat wa fil akhirati hasanat wa qina adhaban nar. Rabbana atimim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma aiz al-islam wa muslimin. Allahumma aiz al-islam wa muslimin. Allahumma aiz al-islam wa muslimin. Allahumma innaka afu tuhibul afwa fa'fu anna ya Karim. Allahumma innaka afu tuhibul afwa fa'fu anna ya Karim. Rabbana taqabbal siyamana. Rabbana taqabbal siyamana. Rabbana taqabbal salatana wa rukuana wa sujudana wa qiyamana. Rabbana la tuahidna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tuhamil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhamil lana ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin fansurna ala alqaumil zalimin bifadli subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pia kabla sijasahau, Zamzam leo tutawaachia futari ya siku kadhaa, japokuwa tutaweza kurudi shika tu hivi zote hivi zinakuja. Hiyo utapatia mama tupate futari, ama utanunua futari kwa sababu yenyu ambao mnafunga, na pia na mama na baba pia wapate riziki pale inshallah.
Shukran.
Aye, karibuni sana na tuko pamoja. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.